Tunakupeleka wapi? Kwa sababu tulipoanza ni kama vile imekuwa somo refu, lakini haina shida. Tulianza kuangalia, tuendelea na somo la zaka na sadaka, tithe and offering. Tithe and offering. Actually, nimeamua niwaambie jinsi makusudi kali nimeweka neno tithe kwa sababu kama kuna kauzembe fulani, mtu akianza kuelewa kweli anaanza kuchukia neno zaka. Sijajua lakini natoka wapi. Watu wamepigwa sana. Toa zaka ndugu yako aokoke. Wewe ndio ametoa miaka 10 alafu kumbe haiokoi. Kwa hiyo inaumiza. Kwa hiyo mtu anaanza anakuwa anachukia tu zaka. Lakini kiukweli hutaki kuishi maisha yako yote ndio eh? Haja ya kuchukia. Kama ambapo wengine wanamchukia Musa sababu kuna vitu Musa ameandika ni vigumu kidogo na kushindwa kuchambua vizuri Musa aliandika nini. Na nilikuwa naongea na viongozi kwenye kambi, labda niwaambie na ninyi, kati ya jambo ambalo nataka kuepuka ni kutengeneza, ni kuwa kwenye aina fulani ya makundi, aina fulani ya makundi ya watu. Labda niwaambie iwasaidie pia. Kwa baada ya kuwa kikundi cha watu, nakumbuka siku moja nilimkaribisha mtu mmoja, aliingia kwenye group. Cha kwanza alichoandika ni kuanza kumwattack Musa kwenye group, papa papa, na mimi papa papa nikamtoa haraka, sikuchelewa, yaani papa papa kaposti papa papa nikamtoa. Kwa hiyo inakuwa quick for tat, tit for tat, quick than fast. Kwa kuna kizazi fulani ambacho kinamchukia Musa kwa kigezo cha kuipenda neema. Actually, kwamba mtu anafahamu neno neema haina maana anaielewa neema. Hata mke wangu anaitwa Neema, unamuelewa? Naweza akasema Neema, kumbe unamaanisha mke wangu. Kwa neema yenyewe watu wengi hawaelewi, lakini wanapotumia inaanza kuleta ukakasi. Kwa hiyo kunakuwa na kikosi cha watu wanaitwa wahubiri wa neema, sisi wahubiri wa neema, wale wahubiri wa Torati, au wale wanauliza kanisani kwetu mnatoa zaka? Hapana, nitakuja. Unaelewa shida ya huyu mtu sio kujifunza, anatafuta mazingira ambayo atatunza hela yake, peleke benki. Unaona? So kuna na kama kavyama fulani hivi katika jamii ya Wakristo ambayo mostly hivyo vyama vinaweza kusababisha maandiko yavutiwe upande mmoja. Haleluya. Yaani unakuwa unawaza kivyama. Unajua ukiwa Chadema hata CCM ikifanya mambo mazuri watafuta kosa. Anyway, haya sema tofauti kingine. Ukiwa CCM hata Chadema ikifanya kitu chochote kizuri unatafuta kosa. Hawezi wakapatia sana. Umeona? Ni kweli wanajenga barabara. Kwa nini hawajaanza na reli? Kwa ukishakuwa tu kwenye mrengo fulani, mrengo fulani, mrengo fulani. Wakati mwingi sana, sijui kama watu wanaelewa, mimi sijisikii vizuri kuitwa mhubiri wa neema. Sijui kama mmewahi kugundua hilo. Eh? Mjawahi kugundua? Ndio nawaambia sasa. Kwa nini? Kwa sababu kunakuwa na ka generation fulani, hata mtu fulani akifanya kosa katikati ya hiyo generation, wote tunaambiwa tumefanya. Unaona? Unaona? Unaona ndugu yenu? Kwa sababu ya kuwa na vyama fulani fulani ambao basically hatujui wanachambuaje hicho kitu kinachoitwa nini? Neema. Sababu niliwaambia hivi, Biblia sio dictionary, mnakumbuka? Neno moja linaweza nikawa na maana mbalimbali kulingana na muktadha wake, including neno neema. Sasa kuna wakati fulani watu walianza kuandika ma attack, ma article juu ya wahubiri wa neema. Kwa mmoja tu akaiona ile, akaona inampendeza, imempendeza ya kwamba ifike inbox kwa Apostle Shemeji. Maana waliandika Facebook, watu wakacomment, wakanitag, mimi kama kawaida yangu nikamute. Nikala kubwa. Unajua kula kubwa? No talk. Nikala kubwa, nikanyawaza. Alafu akaona huyu jamaa mbona ajibu? Alafu akaja wapi? Imbobo. Tunaitaka imbobo eh? Akaja inbox kuching, akanitumia, nikamwambia samahani, umekosea.
Hii haikuandikwa kwa ajili yangu. Akasema, ah, kwani hiyo sio mhubiri wa neema? Akasema hapana. Ah, kwa hiyo ni mhubiri wa Torati? Hapana. Akaishia pale. Nitaka niulize swali la tatu, kwa hiyo ni mhubiri wa nini? Ningemwambia mimi nahubiri Biblia, lakini hakuja huko, aliishia njiani kwa sababu alichokitaka sicho anachokitafuta, sicho licho nacho. Bwana asifiwe. Kwa inaleta ukakasi na niliwaambia pastors na viongozi kwamba jamani, tubaki kwenye uchambuzi sahihi wa maandiko, tutakuwa salama siku zote. Tusiwe na vyama, tusiwe na vyama, grace preachers, Christocentric, sijui anti Torah, anti tithe, anti praise and worship, anti unakuwa tu kachama fulani kana baadhi. Haleluya. Haiwezi kuwa salama hata siku moja. Unakuwa extreme bila kupanga. Kuna siku niliitwa na wanafunzi wa Kampala International University kufundisha juu ya zaka na sadaka. Ile tu ndugu mmoja kuposti tangazo la zaka na sadaka, watu fyum. Apostle ameanza kupotea. Ameona title, hajamsikiliza title. Umeona ulivyogonjwa eh? Umeona ugonjwa. Umeona ulivyo ugonjwa eh? Ni ugonjwa kabisa. Juzi niliandika kwenye hiyo article nilitaja maneno haya, alafu nikaandika inahitaji umakini kufanya uchambuzi sahihi wa maandiko matakatifu. Sema maandiko matakatifu. Kwa mtu kuona neno andiko kwenye maandiko, kaacha andiko, akasema sasa kitu kinachoua kitakuwaje kitakatifu? Basically huyo mtu haamini matumizi ya Agano la Kale, lakini pia anasoma kamstari mmoja ambao Paulo aliandika kwa Korinto ikisema andiko huua bali roho huhuisha. Akainyofoa nje ya muktadha, yeye akamaanisha neno andiko ni Old Testament scripture au vitabu vya Musa. Completely wrong. Hello. Sasa hata ukicheki neno la Giriki pale sio sheria zote nazungumziwa pale. Umeona shida iliyopo eh? Kwa kunakuwa na chama fulani kisichopenda Agano la Kale. Na ni hatari, ni hatari sana. Hatari sana. Yote yaliyo ya imani hayataki kuvutwa zaidi ya kile ambacho Biblia inasema. Oh, the safe bandari yako ya salama, Dar es Salaam bandari ya salama eh? Sehemu ya salama ya kuweka meli yako inaitwaje? Uchambuzi sahihi wa maandiko. Basi baki kwenye uchambuzi sahihi wa maandiko. Hiyo ndo mahali pako pa usalama pa kwenda. Tumeelewana eh? Ni kwenye uchambuzi, sorry. Ni kwenye uchambuzi sahihi wa maandiko. Ukifuata kanuni Ukifuata uchambuzi sahihi wa maandiko huwezi kusema maneno. In fact, juzi nilikuwa nacheka idadi ya matumizi ya neno neema kwa vitabu vya Paulo hata sio vingi vivyo kuliko roho. Eh? Bwana asifiwe. Kwa hiyo ili kuepuka extreme na excesses, mambo yaliyozidishwa, baki kwenye uchambuzi sahihi wa maandiko. Na namna bora ni kwamba ujitahidi sana kuishia kusema pale walipoishia mitume. Tumeelewa eh? Nafikiri umeandika hiyo. Ishia pale walipoishia nani? Mitume. Tumeelewana eh?
Ishia kwenye kusema kwako, sema kama wao. Ishia pale walipoishia mitume. Kwa mfano, kuna mtume yeyote amekataza fungu la kumi lisitolewe? Kwa maana ya 10% ya mapato ya mtu. Kuna mtume alikataza? Okay, unajua kuna jamii ya Wakristo leo ukiwaambia nimetoka kanisani kupeleka fungu la kumi, anakuona kama vile umetoka kuzini. Na nimeamua tu kwenye milioni yangu moja nitakuwa natoa 100%. Nani shilingi 1,000, 100,000. Do you know watu makusudi kale kabisa wanakwepa kutoa 10%. Bora atoe 15%. Maana kuna ugonjwa eh? Actually anayesema usipotoa zaka utaenda jehanamu, legalistic, si ndio eh? Si ndio? Lakini pia anayesema ukitoa zaka ni dhambi, wote ni legalistic, wote ni wahuni, wametofautiana direction. Kwa sababu kitezi kitendo na kitezi kikatazo. Umeelewa maana yake kinachomaanisha eh? Yaani wote wanavutia pabaya, sio zote nini? Nakumbuka health eh? Nakumbuka health doctrine eh? Sound doctrine nakumbuka eh? Kuwa sound maana yake nini? Nakumbuka ni kusema kama inavyosema, sawa? Ni kusema kama inavyosema bila kuongeza wala kupunguza. Unaruhusu maandiko ya kufanya nini? Ya kufundishe. Hiyo ndo afya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na kuna vyama vingi. Kuna mtu mmoja niliwahi kushangaa kweli, amesema sisi hatutaki kusoma Agano la Kale kabisa, Mwanzo mpaka Malaki. Kwa maana hiyo tuanze Mathayo mpaka Ufunuo. Hata Ufunuo wenyewe Mwingine akasema sisi hatutaki kusoma vitabu vingine isipokuwa vitabu vya Paulo tu. So Paulo ndo mtume wa mataifa. Kwa Petro Hata Matendo ya Mitume hawasomi. Hivi wewe kwa akili yako unamsomaje waraka kwa Paulo kwa Timotheo na usisome Matendo ya Mitume? Huyo Timotheo utakuwa unajua ni nani? Eh? Unajuaje hadi? Timotheo. Okay. Hivi Paulo hajatumia maandiko ya Agano la Kale? Sio kidogo. Sio kidogo. Kachambua. Kwa anasema hivi, Yakobo hapana, Yakobo hatuwezi kusoma. Waebrania hapana. Na ni dini kabisa. Inajitahidi na maono yake na mipango yake. Ila hataki kusoma vitabu vya nani. Okay. Unajua unaenda tu taratibu mpaka unapotea utakapotelea. Mwingine akasema utasomaje kitabu kilichoandikwa kwa Korinto? Kwani wewe ni Mkorinto? Nyie hampo eh? Nyie hapo dunia hii eh? Hii tasnia. Umeona tasnia inavyochafuka eh? Kwa tayari vyama vinatengenezwa, tutasema by the way, hata akina Paulo walikuwa na roho kama sisi. Kwa sihitaji kusoma maagizo yake. Na mimi naweza nikaanza tu kuandika waraka wangu. Nikasema kwa kweli mimi naona ya kwamba wanawake wakija hapa wao wamevaa t-shirt na jeans, alafu cadet au cadet, wanaume cadet, wanawake t-shirt na jeans. Hao wengine wavae pure jeans juu mpaka chini na nywele zote ziwe kama za huyu dada. Unaona? Yaani na mimi naye roho. Viconcept vya ajabu ajabu. Huwezi kuwa na roho mkubwa kuliko aliyekuwa nao Petro. Na usifikiri una uchambuzi mzuri kuliko aliokuwa nao Petro na mitume wengine. So wao ndio walikaa darasani wakafundishwa. Si ndio eh? Kwa kila siku unawaangalia wao ili uende sawa. Unajua kwa nini? Wao ndio walikaa na Bwana Yesu wakawa trained enough. Wewe mwenyewe hapa Kigiriki ukijui ndio unajaribu kuenda leo kuingia. Kwa hiyo hapo alimaanisha nini? Unajua kwa nini? Haukuwepo. Haukuwepo. Bwana asifiwe.
Kwa usiwe na chama, sema sina chama. Chama changu ni kubaki kwenye tafsiri sahihi ya nini? Kwa kama tukue, ni tukue kwenye lile eneo, tusikue kwenye vyama, si ndio eh? Eh? Tusikue kwenye nini? Kwenye vyama. Tusikue kwenye vyama. Kwa mtu akikwambia wewe ni mhubiri wa neema, mwambie hapana. Mhubiri wa torati, mwambie hapana pia. Wewe unaamini kwenye zaka, mwambie hapana. Hauamini kwenye zaka, hapana pia. Wewe unatoa zaka, sijui. Au hautoi zaka, sijui pia. Sababu na wakati utatoa 20%, 40, 50 kulingana na uhitaji, si ndio? So zaka is not your religion. And anti-zaka is your religion. Bwana asifiwe. Wewe ni mhubiri wa neema. Wewe ni mhubiri wa torati. Hapana pia. Tumeelewana eh? That will help you a lot. It help you a lot. It help you a lot. Hallelujah. Kwa hiyo ni vizuri tubaki kwenye nini? Uchambuzi wa maandiko. Kwa ina maana jambo lolote likiwa kwenye Biblia lichambuliwe. Usilidiscard, eh? Usilitupe jalalani. Usilitupe jalalani. Si ndio eh? Kama lipo kwenye Biblia maana yake lafaa kuchambuliwa, si ndio? Alafu neno lenyewe linakuwa limetamkwa zaidi ya mara 10. Sasa unaliachaje? Lazima tuchambue. Sema tuchambue. Kwa hiyo sisi tutadumu hapo, hatutakuwa na haraka. Kwa hiyo sisi tusiwe na vyama. Tusiwe na nini? Vyama. Lengo letu siku zote ni kufikia kwenye God's standards. Kufanya katika viwango vya Mungu. Kwa hiyo tutakaa kwenye uchambuzi sahihi wa maandiko. Hatuna haraka. Kama hatuelewi kitu tunaweka pending, si ndio eh? Tutafanya baadaye. Si tumeshaokoka? Hiyo ndio kwanza inatosha, eh? Hiyo inatosha. Tumeshaokoka eh? Inatosha. Kingine chambue maandiko taratibu. Tuambie wengine taratibu. Na usiogope kumwambia mtu sijui. Hautakufa hati. Au hiyo bado sijafundishwa. Mimi mwenyewe mpaka leo najibu sijui. Ya, najibu kama sijui si sijui au nijitutumue. Kwani mimi dhambi kutokujua? Au nyewe mnaonaje? Apostle asipojua ataenda jehanamu. Au akisema hajui. Kuna mtu mmoja aliniuliza swali juzi. Napendaka sana kujibu maswali vibaya. Wengine naona kama najibu vibaya lakini ni vizuri. Aliniuliza, Apostle, sasa kuna na swali hapa. Swali gani? Nimepeleka maombi yangu kwenye madhabahu manne tofauti. Madhabahu manne tofauti. Swali zuri sana. Kwenye madhabahu hizo, madhabahu ambayo ilijibu imekengeuka. Sasa haki ya nani yuko deep? Hiyo mimi niko shallow. Unajuaje imekengeuka? Kwa hiyo nishauri, kwa hiyo nifanyeje? Nataka na sadaka yangu ya shukrani hapa. Nataka nipeleke kwenye madhabahu lakini nashindwa nipeleke kwenye madhabahu hivi. Jibu analo eh? Atakiwa kwenye madhabahu yangu, si ndio? Kwa sababu inaonekana hii madhabahu yenyewe ndo standard. Sasa anakuja kuuliza swali hapo. Hii haikosei, sio maana yake. Nikamwambia Shalom, kwa kweli hilo silijui kabisa. Unajua nimeweka kabisa, maana yake don't continue. Hii hapo niko sababu kama kweli madhabahu imejibu, sijui nani kafa huko. Sasa kwenye madhabahu anachinja wanyama, si ndio? Alafu na madhabahu imefanya nini? Imejibu. Alafu ikajibu ikakengeuka. Sijui kama imeacha kuchinja tena. Kwa mimi hilo niko shallow. Na historia na story kaishia hapo. Kwa kutokujua sio dhambi. Mtu mmoja aliwahi kuniuliza swali na baadhi ya majibu ambayo nimesema sijui na hapa. Nikaandika Mkristo anatakiwa, muamini anatakiwa kunormalize utendaji wa miujiza kwenye maisha yako. Umekumbuka hiyo? Niandika eh? Yaani jione kawaida ukiwa supernatural. Sawa?
Mtu akanifuata inbox, kwa nini mimi siwezi kufanya miujiza? Jibu lake nini pale? Sijui, sijui kabisa. Kwani najua? Au nyewe mnaona kama najua? Kama najua kwa nini mtu afanye miujiza nyumbani kwake? Najua anaombaje, najua anaamini nini, eh? Haleluya, haleluya. Mwingine aliniandikia makosa kama manne aliyofanya mfululizo kwenye maisha yake, makosa yanayopukika. Hapa akaniambia, Apostle, ukiona hapa mimi ni mjinga au na shida ya kiroho? Nikamjibu pia sijui, sijui, sijui kabisa. Ilibidi alielezee. Aliponielezea nikagundua ana makosa yo, ana shida zote mbili. Lakini kusema ya hujui, hiyo summary tu haikupi majibu. Unajua ukiwa mtumishi, hasa ukiwa watumishi wana itoto fulani kama apostle, it's like Paulo, unaambiwa Paulo wa kizazi chetu. Sasa mimi najibu yote. Haiwezekani, hii itakuwa na jibu. Hata kama unaona hauna jibu. Unajua zamani Injili inakuponya na vitu vingi. Zamani mimi nilikuwa sikubali kushindwa. Ukiniletea swali lolote, hata kama siliwezi, naanza na imeisha hiyo. Sijaanza. Nikiamini ya kwamba nitajitutumua nipate jibu. Tukipiga kuanzia saa 2 mpaka saa 10 jibu alipatikana, nipeni nikapumzike, nitakuja na jibu. Na naweza nikamaliza hiyo shule jibu halijapatikana. Ila hawajajua kwamba sijui. Ila kweli kwamba hujui. Ila kusema hujui, kutokujua sio dhambi. Mwambie mwenzako kutokujua dhambi. Kutokuamini ndio. Una imani? Basi relax. Kuna vitu hujui, relax. Bwana asifiwe. Kama hujafundishwa sema sijafundishwa. Yaani unajua unatakiwa uwe vulnerable. Unajua kuwa vulnerable. Kuna watu wanaogopa kuwa vulnerable kwa sababu ya inferiority complex. Taonekanaje mimi? Taonekanaje mimi? Utaonekana hivyo hivyo. Nataka uonekanaje? Haleluya. Tuendelea na series ya zaka na sadaka. Kwa hiyo ni vizuri kutokuwa na vyama, si ndio eh? Yeah, usiwe na vyama. Baki na uchambuzi sahihi wa maandiko, si ndio eh? Hautapotea. Sema hautapotea. Yeah, hautapotea. Hautapotea. Baki kwenye uchambuzi wa maandiko. Haya ndo mambo ambayo ni ya msingi sana kuyafanyia kazi na kuhakikisha anakaa kwenye moyo wako. Na kuhakikisha anakaa kwenye moyo wako. Tuliangalia mambo kadhaa juzi, kama mnakumbuka vizuri, tuliangalia Biblia imebeba ujumbe gani? Mnakumbuka? Tukasema Biblia ina mzizi mkuu au ujumbe mkuu unaitwa nani? Kristo. Lakini sio Kristo tu, ni Kristo katika kazi yake ya ukombozi inayopatikana kwenye kufa na kufufuka kwake. Kaona namna bora ya kuigawa Biblia sio kugawa kama hivi vitabu vya historia, vitabu vya manabii wadogo, manabii wakubwa, vitabu vya Agano la Kale, vitabu vya Agano Jipya, vitabu vya kuna watu waga vitabu gani wanaitwa vitabu vya mashairi au vyovyote vile. Biblia inagawanywa au kwanza tunajua kwamba ina ujumbe mmoja, si ndio eh? Kinachotofautisha Mwanzo mpaka Ufunuo, arrangement yake na lugha iliyotumika hasa ni wakati ambao ujumbe huu ulitolewa. Kwa mfano, tulisema hivi, Mwanzo mpaka Malaki na yenyewe ni kitabu cha ukombozi wa mwanadamu kwa njia ya Yesu Kristo. Nakumbuka eh? Lakini imeandikwa namna gani? Kama ahadi au unabii, jambo ambalo litakuja kutimizwa. Ukombozi wa mwanadamu, lakini imeandikwa kama promise. Ni promise. Sasa huwezi kuelewa utimilifu wa ahadi kama uelewi nini ahadi yenyewe, si ndio? Tuko mpaka hapo eh? Kwa Agano la Kale ni promise, Mwanzo mpaka Malaki ni promise, ni promise. Mathayo mpaka Yohana ni nini? Ni ushahidi wa macho wa kuja kwa yule anayekuja kutimiza ahadi, Kristo au mkombozi. Ni ushahidi wa macho, ushahidi wa macho, eyewitness account wa kuja kwa yule ambaye anakuja kutimiza ahadi. Hakikisha unaandika notes zako vizuri, maana siku sio jua, hakika nitakagua notes zako. Naam, na nisipokagua mimi atakagua mchungaji wako. Jitahidi. Fanya darasa juzi, katikati ya session nikasimama, naombeni madaftari yakakusanywa. Alafu nikaanza kupitia. Mind you, nikaspot kuna mstari wa muhimu niliusema uliachwa. Sasa haya, andikeni wote huu mstari. Kwa andika kwa sababu tutakaguliwa. Sawa sawa. Umeshaweka peji ngapi? Ya pili. Umejitahidi. Jitahidi sana. Leo umejitahidi, kama siku zingine sijajua. Bwana asifiwe. Bwana akubariki mke wangu. Akupe na roho ya speed. Na kuwa sawa, nitamalizia siku nyingine. Kwa hiyo nilikuwa nasemaje? Ndio kuandika notes eh? Kwa Mathayo mpaka Yohana ni nini? Ushahidi wa macho. Kwa unaona uhusiano wa Mathayo mpaka Yohana na Agano la Kale, Mwanzo mpaka Malaki. Kwa sababu unajuaje kama huyu aliyetabiriwa ndo huyu kama hujasoma kilichotabiriwa au namna alivyotabiriwa? Ngoja nikuonyeshe baadhi ya mambo hapo kuhusiana na ushahidi wa macho. Yohana 1. Yohana 1. Tushasoma Agano la Kale juzi kwenye Luka 24. Luka 24 alafu tutakuja Yohana 1. Luka 24 mstari wa 44 tutasoma mpaka 47. Kisha akawaambia, haya ndiyo maneno yangu niliyowaambia nilipokuwa nikali pamoja nanyi. Kwa Yesu aliwaambia akiwa nao, si ndio eh? Ya kwamba lazima yatimizwe yote niliyoandikiwa katika Torati ya Musa na katika manabii na Zaburi. Yesu anasema lazima yatimie niliyoandikiwa. Ameandikiwa wapi? Mwanzo mpaka Malaki. Ni sawa? Ni sawa? Sawa. Kwa hiyo anasema niliyoandikiwa mimi. Kwa hiyo akishasema mimi, maana yake anaonekana, eyewitness account, ushahidi wa macho. Yule aliyeandikiwa ndo huyu hapa. Angalia Yohana, kwenye Yohana 1:29 na Yohana 1:45. Yohana 1:29 tunaangalia matumizi ya vitabu vya Mathayo mpaka Yohana. Vitabu vinne vya Injili vinaitwaga. Yohana 1:29 alafu Yohana 1:45. Soma hiyo mistari miwili kwa kupishana. Siku ya pili yake amuona Yesu, sema amuona. Kwenye Luka 24 anasema haya ndiyo maneno yangu niliyowaambia nikali pamoja nanyi, ya kwamba lazima yatimize yote niliyoandikiwa. Wapi? Kwenye Mwanzo mpaka Malaki. Si ndio maandiko pale? Good. Okay. Hivi umegundua hata neno maandiko lina maana tofauti kulingana na mazingira? Kila ambacho leo sisi tunakiita maandiko. Mwambie jamani, usichezee maandiko matakatifu, mtu anamaanisha nini? Biblia nzima. Ila wao akisema Yesu akisema maandiko alikuwa anamaanisha nini? Muone inaje umakini? Hapo tayari kuna muktadha wa tofauti. Mazingira yetu na yao hayafanani, si ndio eh? Kwa hiyo Paulo alipokuwa akisimama hekaluni au kwenye darasa la Tirano au nyumbani kwa mtu, alikuwa akichambua nini? Kwa hiyo unaweza ukatumia Mwanzo mpaka Malaki kufundisha mwenendo wa Mkristo kabisa, si ndio eh? Action na ukuaji wa kiroho kwenye kwa akina Paulo na akina Petro, ukuaji wa kiroho ulikuwa unaonekana kwenye vitu viwili. Moja, mwenendo wako. Pili, namna unavyoweza kuchambua maandiko Mwanzo mpaka Malaki. Ilikuwa ndo unapimwa kama umeelewa. Sio kama umeelewa eh? Okay. Actually, ukuaji wa kiroho kama mwenendo haupimi kwamba umeelewa maandiko. Unajua kwa nini? Kuna watu wana tabia nzuri na hawajaokoka. Na hata Mungu, hata Yehova hawajui kutamka. Lakini hawezi kuzini, hawezi kuiba, hawezi kutoa rushwa. Si ndio? Ukimkanyaga anakuambia samahani, umenikanyaga, nimekusamehe. Lakini hamwamini Yesu kabisa. Kwa kipimo kikuu ilikuwa nini? Namna unapochambua maandiko ya Mwanzo mpaka Malaki, si ndio eh? Halo? Hiyo ilikuwa ni kipimo kikubwa cha ukuaji wa kiroho. Okay, imagine na mtu umemfundisha miaka 10, hajui kabisa wokovu, ila ana tabia za watu waliookoka. Imagine. Wokovu ni nini? Kwa kweli sijui. Yeye anajitahidi nini? Ila kuokoka ni kufanya nini? Sijui. Kuokoka ni kuacha dhambi. Wote walioacha dhambi wameokoka. Sasa Mungu tu, kuna namna tu Mungu ataangalia asiende jehanamu. Kuna namna tu. Unajua Mungu Bwana, kuna matendo yako atayangalia tu. Haki nani? Basi Waislamu wengi wataingia mbinguni. Unajua zamani nilikuwa naamini Waislamu wengi wataingia mbinguni kwa Wakristo. Sababu nilikuwa najua matendo. Yesu aliuza nyama? Hapana. 1:29. Siku ya pili amwona Yesu anakuja kwake, akasema, tazama mwanakondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Unaona neno mwanakondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu ilikuwa ni ahadi kwenye Agano la Kale, si ndio eh? Halo, ilikuwa ni ahadi, si ndio? Hapa anasema tazama, tunasema ni ushahidi wa macho. Ina make sense eh? Ina make sense eh? Tazama mwanakondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu, huyu hapa. Manabii waliona? Hapana. Ndio maana anaitwa nani kwenye Mathayo 1:23. Usiondoke hapa kwenye Yohana, tutarudi kwenye Mathayo 1:23. Kuna mtu amefika hapa? Mathayo tusoma juzi. Tazama okay, mstari wa nianzaje? Tazama bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, nao watamwita jina lake Imanueli, yaani Mungu pamoja. Kwa Imanueli ni fact ya wapi? Ni fact ya wapi? Imanueli ni halisi wapi? Watu gani wanaweza akazungumza neno Imanueli kama ni halisi kwao? Sisi wakina Isaya, nani? Wakina Petro, si ndio? Kwa Imanueli ni Mungu pamoja nasi, maana yake Mungu yuko mtaani. Ina make sense eh? Ina make sense eh? Kwa ni ushahidi wa macho. Bado unaelewa hiyo sasa eh? Okay. Kwa mitume walikuwa na ushahidi wa macho wa ile ambayo ni ahadi kwa akina Isaya. Isaya ametabiri hivi kwenye Isaya 7 ngapi? 14. Si ni sawa? Si ni sawa? Kwa Isaya ilikuwa ni ahadi. Kwa ahadi mojawapo iliyoko hapo ni kwamba mkombozi atachukua mwili, atakuwa mtaani, ndio Imanueli. Kwa waliona utimilifu wa ahadi mojawapo wa kumuona Mwokozi mtaani. Ndio maana tunaita ushahidi wa macho, eyewitness account. Na make sense eh? Kwa Mwanzo mpaka Malaki ni ushahidi na ni ahadi ya huyo Mwokozi au mkombozi. Ni ahadi ya huo ukombozi kwa huo Mwokozi au kwa huo mkombozi. Kwa hiyo Mathayo mpaka Yohana ni nini? Shahidi wa macho. Twende Yohana yetu 1. Tumeshasoma mstari wa ngapi? 29. Narudia tena. Siku ya pili yake akaona Yesu anakuja akasema, tazama mwana-kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Huyu ndiye niliyenena habari zake ya kuwa yuaje nyuma yangu, yuaja mtu nyuma yangu ambaye amekuwa mbele yangu, Kwa maana alikuwa kabla yangu. Actually, hii akishasema maneno haya maana yake anasema huyu ni Mungu, eh? Hakuna mtu mwenye characteristics za aina hii. Kuna wahuni wengi siku hizi tu anasema Yesu si Mungu. Anakuaje alikuwa kabla yake alafu yuko atakuwa mbele yake? Eti jamani. Eh? Alafu huyo atakuwa kama Apostle Shemeji. Lakini tayari kumbe alikuwepo kabla. Okay. Nani alitangulia kuzaliwa kati ya Yohana na Yesu? Si ndio? Okay. Kama issue ilikuwa ni kuwepo kwa mwili, nani alitakiwa kusema alikuwa kabla yangu? Yesu ndiye aliyesema alikuwa kabla yangu. Lakini Yohana anasema alikuwa kabla yangu. Hiyo inatakiwa kuzibe kinywa kwamba acha ujinga. This must be God. Hakuna mtu ambaye umezaliwa kabla yake alafu alikuwa kabla yako. Eti Ebeneza aseme alikuwa kabla yangu. Eh? Hawezi kuwa serious. Eh? Kama alikuwa kabla yangu maana yake basi atakuwa tu Mungu. Which is najua sio Mungu. Huyu sio Emmanuel. Huyu ni Ebenezeri. Hiyo yenyewe nataka badilishe. Na yenyewe ni Mungu. Umeelewa mpaka hapo eh? Kwa ni ushahidi wa macho ndo tunachozungumziwa. Angalia pia kwenye mstari wa 45. Ushahidi wa macho. 45. Umefika? Filipo akamwona Nathanaeli akamwambia tumemwona. Umeona maneno tumemwona? Tumemwona yeye aliyeandikiwa na Musa katika Torati na manabii, Yesu mwana wa Yusufu mtu wa Nazareti. Angalia, tumemwona yeye aliyeandikiwa. Ushahidi wa macho. Tumemwona yeye aliyeandikiwa. Kwa tunaweza tukaconclude ukiendelea kusoma vitabu vya Mathayo mpaka Yohana utaona ushahidi mwingi sana. Kwa Mathayo mpaka Yohana haipingani na Mwanzo mpaka Malaki. Si ndio eh? Yeah. In fact, sehemu kubwa maneno ambayo Yesu anasema haya ndo maneno niliyowaambia nikali pamoja nanyi, hakutoa yoyote kichwani. Ngoja nikwambie, Yesu mbali na kwamba ni Bwana wetu, ni Mungu, hakusema chochote isipokuwa kilichoandikwa. Mtu tu muhuni, unajua na sisi tuna roho, tunaweza tukasema sehemu tunayotaka, tukasema mambo. Bwana wako aliyekufa ukapokea roho, yeye mwenyewe hakuwahi kunukuu chochote nje alichosema Musa na manabii. Angalia adabu ya Bwana wako. Wewe tu najua na sisi tuna roho kama akina Petro. Wakina Petro hawajawahi kusema chochote isipokuwa alikuwa anaketi kwenye nini? Maandiko ya nani? Musa na manabii. Hichi kizazi kinatoa wapi confidence ya aina hiyo? Eti jamani, Bwana sema Bwana alikomana Mwanzo mpaka Malaki, yaani kila akisema ilitimie. Imagine none, hakuna hata jambo moja ambalo Yesu alirifaa kwa huu ni ufunuo wangu mwenyewe. Nasikitika kukwambia Bwana Yesu hakuwa na ufunuo wowote. Hello, nimesikitika eh? Nasikitika kukuambia yote aliyosema amechukua kwa Musa na manabii. Anasema kwenye Luka 24:24, 42, 44, haya ndio maneno niliyowaambia nikali pamoja nanyi, ya kwamba lazima yatimie yote niliyosema, niliyofunuliwa nilipokuwa ningali pamoja nanyi. Yote niliyoandikiwa, sio niliyoyawaza, sio niliyotafakari, sio niliyoyagundua, sio niliyoyaona ni sawa, sio ambayo nimefunuliwa na Roho peke yangu. Yote niliyoandikiwa katika Torati ya Musa, Zaburi na manabii. Unaona eh? Akafanyeje? Akawafunulia akili zao wapate kuelewa maandiko. Waelewe nini? Yote aliyoandikiwa. Kwa ufunuo sahihi wa maandiko ni kuelewa aliyoandikiwa yeye unaposoma Agano la Kale. Akawaambia ndivyo ilivyoandikwa ya kwamba Kristo atapata mateso na kufanya nini? Na siku ya tatu atafufuka. Amebaki pale.
Anasema haya ndio aliyoandikwa kule. Haleluya. Unaona eh? Kwa Bwana Yesu hakuwahi kuteleza na maneno yake akasema kitu kinachotofautiana na Musa. Yeye alichokifanya alichambua vizuri maandiko ya Musa. Haleluya. Haleluya. Kwa kama Yesu alikuwa na ufunuo ni sawa sawa na maandiko ya Agano la Kale. Si ndio eh? Mitume walifundishwa hivyo hivyo. Kwa niwe kumsikia mhubiri mmoja akisema, unajua sisi injili yetu sio injili ya Musa na manabii. Injili yetu ni injili aliyohubiri nani? Yesu. Naomba nikuulize, huyo mtu akili yake ziko sawa? Iko sawa? Haiwezi ikawa sawa. Huwezi kusema David akasema unajua, ngoja niache, maana akisikia ataisema. Ina make sense eh? Ina make sense mtu kusema sisi tunahubiri alichokisema Yesu alichosema Musa? Haiwezi ku make sense kwa sababu alichosema Yesu ndio alisema Musa, Torati ya Musa, Zaburi na nini na manabii. Tazama hivi, mimi ni matokeo ya mama, ya baba yangu, lakini sina uhusiano kabisa na babu yangu. Yaani mimi kwa kweli namuelewa baba yangu. Yaani nitakuwa na elements za baba yangu, ila babu yangu haiwezekani. Sina kabisa elements za babu yangu. Hapana, huyo sio baba yako. Wewe utakuwa umeshuka kutoka mbinguni. Sasa haiwezekani ukasema ukawa unamkubali baba yako ila umkubali babu yake. Ni sana kusema unakubali maneno ya Yesu ila ukubali maandiko ya Musa, Zaburi na manabii. Ina make sense eh? Na wafuruga. Na wapanga eh? Haleluya. Haleluya. Kuna kikundi kinaitwa Wahubiri wa Neema, hawampendi Musa kabisa. Wakisikia hiyo watanimind. Hamna noma, sikiliza mpaka mwisho. Tunaelewana ndugu zangu eh? Okay. Fact nyingine. Narudi 45. Twende 5, sasa 5:45. Yohana 5:45. Sasa 5 hivi tena. Mpaka 47. Tunaweza tukasoma wote. 1 2 3 twende, emsoma. Mbona hamjui kupangilia? 1 2 3 twende. Msidhani ya kwamba mimi nitawashtaki kwa Baba, yuko anayewashtaki ndiye Musa mnayemtumaini ninyi. Nukta. Subiri kwanza. Umeona mpaka hapo eh? Wanawaambia Wayahudi mnamtumaini nani? 46 yasemaje? Kwa maana kama mngalimwamini Musa mngeniamini. Musa aliandika habari za nani? Oh my God. That's just wonderful revelation now. Kwa Musa aliandika habari za nani? Za Yesu. Ah! Kuna koti fulani zamani nilikuwa naipenda bila kuijua kwamba ilikuwa ya kijinga sana. Nasema if you flirt, flirt ni nini? F-L-I-R-T. Unaita kutongoza. If you flirt with Moses, you are cheating with Jesus. Sasa hivi nimegundua I'm flirting with all of them. Kwa hiyo ukweli ni kwamba if you are cheating Jesus, you are cheating Moses. If you are cheating Moses, you are cheating Jesus. Aya, kadelete hiyo quote. Kwa nini? Angalia anavyosema. Mstari 46. Kwa maana kama mngalimwamini Musa, mngeniamini mimi, kwa sababu yeye nani? Musa aliandika habari zangu. Angalia 47. Lakini msipoyaamini maandiko ya nani? Ya Musa. Aha. Mtayaamini wapi maneno yangu? Haya ndiyo maneno yangu niliyoambia nikali pamoja Nanyi hayatofautiani na maandiko ya Musa, Torati, Zaburi na manabii. Make sense? Ina make sense? Eh? Ina make sense? Eh? Ina make sense. Niwaambie usiache akili nyumbani ili ufikiri vizuri. Kwa tayari sio discussion ya kwamba Mwanzo mpaka Malaki ina uhusiano wa moja kwa moja na nini? Na Mathayo mpaka Yohana. Eh? Kwa ni sana anasema hivi, Yesu anasema hivi, hakuna nilichoongea kwenye vitabu vinne vya Injili ambavyo haviendani na alivyoandika Musa. Ina make sense? Eh? Shida ni kwamba ability to see that, hiyo ndio shida. Kwa Yesu alipokuwa akihubiri habari za uzima wa milele, unafikiri alikuwa anatumia kitabu gani? Anatoa kichwani, maana huyu ni Mungu. Haleluya. Nasemaje? Kuna watu wameshakubali hapa kama Suzana pale, sasa hivi ndo anasema. Ah. Kwa hiyo alifanya nini? Alitoa kichwani, si Bwana. Wangapi wanasema alitoa kichwani? Kwa hiyo alifanyeje? Alitoa kwenye vitabu vya Musa, manabii na nini? Na Zaburi. Kwa hiyo unaweza kufundisha uzima wa milele kutokea kule. Niwape mfano sema alipofundisha. Okay. Angalia kwenye Yohana hii 3, usiende 16 unayoipenda, anza 14. 14 nasemaje? 3:14. Soma mpaka 16 mstari pendo. Tuanze 14. 1 2 3 twende. Ehe. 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 Okay, angalia kinachotokea. Kwa Yesu alihubiri habari za uzima wa milele kwa kutumia mfano mmoja tu wa Hesabu 21 mstari wa 8 na 9. Nyoka wa shaba. Basi nyoka anatumia ile kama illustration, kama vile Musa alivyomwinua yule nyoka wa shaba. Alo, sasa Musa alikuwa anatumia physical kufundisha spiritual, si ndio eh? Walioangalia yule nyoka wa shaba walipata uzima wa mwili, eh? Yesu akatumia kufundisha kwamba Musa alikuwa ana point kwa sababu ni prophet, ni nabii, alikuwa na point katika uzima wa milele upatikana katika nani? Kwa kuinuliwa kwa nyoka ni sawa na kutolewa kwa mwana wa Mungu, mwana wa pekee, si ndio eh? Si ndio? Ili kila amtazamaye nyoka ikawa nini? Amwaminie yeye awe na uzima wa milele, wale walikuwa na uzima wa mwili. Okay. Anasema Mungu hakumtuma mwana, angalia nyoka pale, ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe kupitia yeye. Okay, niulize, nyoka wa shaba ndiye aliyekuwa anaua watu? Okay, waliokataa kumwangalia nyoka walikufa. Kwa nini? Kwa sababu hawakuamini, hawakuliangalia, si ndio eh? Kwa kuto kuangalia nyoka ni sawa na kuto kuamini. Okay. Jua watu kukosa uzima wa milele ni kwa sababu ya kiburi chao, sababu wote ambao hawakumwangalia huyo nyoka, huo na hakika walikufa. Lakini Musa anatumia hiyo kupoint to Christ, kwa Kristo. Hivi unajua Wayahudi walikuwa wagumu sana. Unawekea nyoka, Musa, you can be serious. Hii kitu kimekufa matokeo hapa. Sisi bwana tumezaliwa watoto wa Ibrahimu, tunajua hii principle za sumu ya nyoka eh?
Inaitwaje somo la venonicity? Venomilogy. Hiyo hiyo. Venom ina chemical fulani. Ukitikisa mguu hapo inatoka, ukifunga Uking'atwa unaanza kufunga mguu wafwa. Kwa unasema nani ameua? Haleluya. Haleluya. Okay. Kwa hiyo umeelewa tu mfano mmoja eh? Kwa alitumia mfano mmoja tu anyaye kufundisha uzima wa milele. Tumia na mifano mingine mingi tu. Kwenye Yohana 6 nafikiri, yes, 6 alitumia mfano wa mana kufundisha uzima wa milele pia. Mana. Sema mana. Akatumia mfano wa mana, akachambua kabisa. Akatumia hiyo mana akaderive, akatokea upande wa nini? Mimi ni chakula kitokacho juu. Ina make sense eh? Kwa kupingana na Musa wakubaliana na Yesu. Kwa kuna namna ambavyo kusoma vitabu vya Musa vibaya unaishia kutoka na kitu kibaya. Kwa tumeshaelewa kwamba mpaka Yohana ni nini? Ni ushahidi wa nini? Kwa macho. Angalia mstari wa ile tusoma ngapi? 1:45. Kwa Filipo anamwambia Nathaniel, njoo muone yule ambaye Musa ameandika katika Torati na ambaye aliandikiwa na Musa katika Torati na manabii, Yesu mwana wa Yusufu mtu wa Nazareti. Haleluya. Kwa hiyo ndio lengo la kwanza la nini? La Mathayo mpaka Yohana ni nini? Ushahidi wa macho. Ngoja nikusomee mstari mmoja hivi. Ushahidi wa macho. Angalia kwenye Yohana 20 mstari wa 30. Sema ushahidi. Yohana 20 mstari wa 30. Tuko kwenye somo gani? Zaka na sadaka. Ndio tunaendelea kuzitoa hapa. Mstari wa 30 umefika, tunasoma 31. Wote tuko hapo? Basi kuna ishara nyingine nyingi alizozifanya Yesu mbele ya wanafunzi wake zisizoandikwa katika kitabu hiki. Kitabu gani? Yohana. Unajua shida ya kusoma pia na kusoma chote. Okay, kuna watu wamesoma Ufunuo wa Yohana akasema asiye nini na nini, maneno ya unabii leo katika kitabu hiki. Ghafla anajua ni Mwanzo mpaka Ufunuo. Umeona fikra? Mimi niliwahi nafikiri hivyo, labda kama umekwepa hiyo dhambi ya kufikiri hivyo. Mimi ilikuwa dhambi yangu kubwa. Maneno ya kitabu cha unabii hutakiwi kuongeza. Nawaza nini? Mwanzo mpaka Biblia yote. Lakini kweli Yohana alikuwa anawaza Biblia yote. Eh? Okay, tuachane naye. Okay, anasema basi ishara nyingine nyingi alizofanya Yesu mbele ya wanafunzi wake zisizoandikwa katika kitabu hiki. Angalia 21, 31. Lakini hizi zimeandikwa ili mpate kuamini kwamba Yesu Kristo mwana wa Mungu ndiye, Yesu ndiye Kristo mwana wa Mungu, na kwa kuamini muwe na uzima katika jina lake. Kwa hiyo pia ni kushuhudia kwamba Yesu Kristo ndiye mwana wa Mungu. Yesu ndiye Kristo mwana wa Mungu. Kwa ni ushuhuda, sema ushuhuda. Au ushahidi wa macho, sema ushahidi wa macho. Okay. Hilo ndio lengo la kwanza kabisa la nini? La Mwanzo, la Mathayo mpaka Yohana. Make sense kabisa eh? Ina make sense kabisa eh? Inaunganika na Mwanzo mpaka Malaki. Sawa. Twende kwenye Matendo ya Mitume. Nilisema pia Matendo ya Mitume ni ushahidi. Aliyeandika Matendo ya Mitume ni nani? Luka. Angalia Luka alivyomalizia Luka. Kiswahili sasa. Angalia Luka alivyomalizia kitabu cha Luka. Maana yake Luka 24 mstari wa 40 na tuanze 47 pale. Luka 24:47. Luka ndiye aliyeandika Mitume, sawa eh? Luka ndiye aliyeandika maneno ya mitume. Waandishi wa Biblia sijajua waliwaza nini. Wajua kuna baadhi ya watu ambao namna walivyoipa majina Kitabu cha Luka akaita cha Luka kwa sababu iliandikwa na Luka. Matendo ya Mitume kaitwa kwa hiyo kitabu cha pili cha Luka. Na unajua hii pia ni waraka, eh? Luka ni waraka. Au hamjui ni waraka? Luka ni waraka. Na Matendo ya Mitume ni waraka ule. Soma Luka 1:1. Nyewe bila kupewa ushahidi hamwezi kuamini. Na nyewe mna imani lakini hamwezi kuamini baadhi ya vitu. Kristo mnamwamini kweli, ila baadhi ya vitu mpaka uonyeshwe. Luka 1:1. Kwa kuwa watu wengi wametia mikono kutunga kwa taratibu habari za mambo yale yaliyotimizwa katikati yetu. Namba 2, kama walivyotuhadithia wale waliokuwa mashahidi wenye kuyaona. Sema kuyaona. Kwa eyewitness account. Na watumishi wa lile neno tokea mwanzo. 3, nimeona vyema nami kwa kuwa nimejitafutia ushahidi wa mambo hayo yote tangu mwanzo, kukuandikia kwa taratibu, Theofilo. Hiyo sio barua. Upate kujua hakika mambo yale uliofundishwa. Actually, huyu jamaa amehubiriwa Injili akataka ushahidi wa macho. Yesu alikuwepo kweli? Papa, isiwe shida. Yaani kitumie uwezo wangu wa kufanya research, kafanya utafiti. Akakuja akaja na utafiti. Anamaliza kwa kusema Luka 24 sasa 47. Anamaliza kwa kusema na kwamba mataifa yote watahubiriwa kwa jina lake habari ya toba na ondoleo la dhambi, kuanza tangu Yerusalemu. 48, nanyi ndinyi mashahidi wa mambo haya. Sema mashahidi. Kwa hiyo kuanzia hapa ushahidi ndio unaofuata, si ndio? Nanyi ndinyi mashahidi wa mambo haya. Kwa walikuwa wanaenda kushuhudia nini? Nataka uelewe Matendo ya Mitume inashuhudia nini. Mathayo mpaka Yohana inashuhudia nini? Uwepo wa huyo mkombozi mtaani, si ndio eh? Namna alivyodhihirishwa kwa nguvu nyingi, akaponya wagonjwa na hatimaye akafa na kufufuka. Inaishia kwenye nini? Mwisho wa hivi vitabu vingapi? Vinne. Kwa ushuhuda huo Mwokozi kuja mpaka amemaliza kazi yake, tunaona kwenye Mathayo mpaka Yohana. Ina make sense eh? Kinachofuata sasa nini kipo kwenye Matendo ya Mitume? Na yenyewe tunaita ni ushahidi, kwa sababu baada ya ufufuo anamaliza kwa kusema mtakuwa mashahidi wa mambo haya. Kwa ushahidi unaendelea. Ushahidi wa mambo gani? Yako hapo juu. Naomba nisome kuanzia 40 na ngapi? Na 4. Kisha akawaambia, haya ndiyo maneno yangu niliyowaambia nilipokuwa nikali pamoja nanyi, ya kwamba lazima yatimizwe. Sema yatimizwe. Yote niliyoandikiwa katika Torati ya Musa na katika na Zaburi. Ndipo akawafunulia akili zao wapate kuelewa na maandiko. Akawaambia, ndivyo ilivyoandikwa kwamba Kristo atateswa na kufufuka siku ya tatu. Unaona tukio eh? Good. 47. Na kwamba mataifa yote watahubiriwa kwa jina lake habari za toba na ondoleo la kuanzia tangu Yerusalemu. Okay. Kwa wana ushahidi wa nini? Ya kwamba limetimia jambo gani? Kristo amepata mateso, akafa na kufufuka siku ya tatu, na kwa jina lake, maana yake kufa na kufufuka kwake, watu wahubiriwa habari za toba na ondoleo la dhambi. Wakashuhudia haya. Ina make sense eh? Kwa hiyo tutategemea kuona kule wakifanya exactly hichi. Kwa anasema nanyi ndinyi mashahidi wa mambo haya. Sisi tumeshuhudia tukio hili. Unajua shahidi? Shahidi sio mtu anayesema habari aliyosikia. Wewe ni shahidi wa mateso ya Yesu Kristo. Eh? Wewe ni shahidi wa mateso ya Yesu Kristo? Kwa nini? Kwa ukiambia jamani, tunakusanya mashahidi. Alafu kaambiwa wewe umesikia kilichotokea Dodoma? Twende ukashuhudie. Na uko Dar es Salaam hapo. Jana kuna kitu kilitokea Dodoma. Tunaomba pale Kisutu. Jibu la kwanza utasemaje? Mimi sikuwepo. Kwa kama haupo maana yake hufai kuwa. Kwa shahidi ni nani? Mtu aliyeshuhudia tukio. Kwa Matendo ya Mitume kuna tukio limeshuhudiwa. Kwa hiyo lengo la Matendo ya Mitume ni kushuhudia habari za mateso ya Yesu Kristo, kufa na kufufuka kwake na matokeo ya habari hiyo. Habari za mateso ya Yesu Kristo, kufa na kufufuka kwake Na kushuhudia matokeo au ondoleo la dhambi kwa kuamini jina lake. Ndicho ambacho kinatakiwa kuzungumzwa kwenye Matendo ya Mitume. Ina make sense hapo eh? Tuangalie Matendo ya Mitume yenyewe inaonyesha imejaa mashahidi. Angalia Matendo ya Mitume 1:8. Ushamaliza kuandika? Ana waache. Kama naenda speed naomba nisikie kama naenda speed. Am I going with very high speed? Sawa. Sasa nikienda kwa speed hii tutamaliza ili somo mwaka 2023. Hamna haraka. Speed sio tunda la Roho. Kwa mshaokoka kwa hamtafuti kuokoka. Nataka mwanze mtoe mamilioni jamani, tumalize haraka. Jamani, hamtaki tumalize mwaka huu jamani. Mwanze kuuza majumba na magari mniletee. Mmeshafika eh? Okay, Luka 1:8. Matendo ya Mitume 1:8. Sawa. Nimesikia. Matendo ya Mitume 1:8. Matendo ya Mitume 1:8. Mmefika pale? Lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria hata mwisho wa nchi. Mwanataka kushuhudia nini? Ushuhuda wa Yesu Kristo. Umeona hapo eh? Angalia mbili walivyojiita wenyewe. Hapo ni Yesu anasema mtakuwa. Wao wenyewe wanajitaje? Matendo 2:32. Yesu huyo Mungu alimfufua na sisi tu mashahidi wake. Mashahidi wa nini? Ufufuo wa Yesu Kristo. 2:32. Petro wakati anaongea akasema Yesu huyo Mungu alimfufua na sisi tu mashahidi wake. Ina make sense eh? Matendo ya Mitume 3:15. Tumetoka 2:32. 3:15. Iandike haraka sana. Matendo ya Mitume 3:15. Mkamuua yule mkuu wa uzima, huyo ni Petro pia eh? Ambaye Mungu amemfufua katika wafu na sisi tu mashahidi wake. Inaendelea eh? Na sisi tu mashahidi wake. 5:32. Yaani haiendi mbali. 2 3 5 5:32. Petro bado anaongea. Na sisi tu mashahidi wa mambo haya pamoja na Roho Mtakatifu ambaye Mungu amewapa wote wamtio. Mashahidi wa mambo haya. Juu hapo alikuwa anaelezea habari za Yesu kufa na kufufuka, alafu anaanza kusema na sisi tu mashahidi wa mambo haya. Angalia kwenye mstari wa 30 na ngapi? 31 anasema 30 anasema Mungu wa baba zetu alimfufua Yesu ambaye ninyi mlimuua mkamtundika mtini. 31 mtu huyo Mungu amemtukuza kwa mkono wake wa kuume awe mkuu na mwokozi wa watu wa Israeli, toba na msamaha wa dhambi. 32 na sisi tu mashahidi wa mambo haya pamoja na Roho Mtakatifu ambaye Mungu amewapa wote wamtio. Umeona sisi ni mashahidi wa mambo gani hayo? Mateso na ufufuo wa Yesu Kristo. Ina make sense? 6:13. Oh, achana na hiyo. Hiyo haihusiani na mashahidi hao. Achana. 10:39. 10:39 kwa Kornelio. Nyumbani kwa Kornelio. Ushahidi, sema ushahidi. Okay. 10:39. Nasi tu mashahidi wa mambo yote aliyotenda nani? Yesu katika nchi ya Wayahudi na katika Yerusalemu, ambaye walimuua wakamtundika mtini. Umeona hiyo? Walimuua wakamtundika mtini. Mstari wa 40. Huyo Mungu alimfufua siku ya tatu akamjalia kudhihirika. Sema kudhihirika. Okay. Si kwa watu wote bali kwa mashahidi. Umeona eh? Mashahidi waliokuwa wamekwisha kuchaguliwa na Mungu ndio sisi. Sema sisi. Ninyi. Ndio sisi. Ninyi. Ndio sisi. Ninyi.
Ndio sisi. Ninyi ndio sisi. Ninyi. Nikisema ndio ninyi baada ya kusoma mstari huu nitakuwa nimepatia. Ndio wao. Good. Good. Ngoja nikuongeze kanuni mojawapo kwenye Bible interpretation ambayo sikuwahi kuambia. Kwenye context, kusoma kwa muktadha. Niwaambia muktadha ziko ngapi? Mbili. General na specific. Tumeshaelezea muktadha specific, maana kwa Kiswahili ni mahususi, na muktadha wa jumla general. Naongezea watatu, mazingira ya fanani, hadhira. Sorry, hadhira. Kiswahili kigumu sana. Mazingira ya hadhira. Mazingira ya hadhira. Nakumbuka mazingira ya hadhira. Nakumbuka hadhira kwenye Kiswahili. Hadhira ni nini? Audience. Okay. Kwa mazingira ya hadhira ya moja kwa moja, immediate audience. Maandiko haya yanatuhusu sisi, ila hayakuandikwa sisi moja kwa moja. Hello? Tarudi hapa tu kwenye ushahidi wa macho. Nataka nikufungulie tu hapa. Kwa kama uliandika A specific, B general, C environment. Ina maana unaposoma maandiko usome kama imeandikwa kwako moja kwa moja. Unasoma kama imeandikwa kwa mtu mwingine, wewe unatakiwa kujifunza kwa yule aliyeandikiwa. Nitakupa mifano kadhaa. Hapa introduce something. Nitakupa mifano kadhaa. Kwa mfano tumesoma hapa, anasema hivi, sisi ndio mashahidi. Na mimi naweza nikatenda mtaani nikasema sisi ndio mashahidi wa mambo haya. Eh? Ina make sense? Okay. Mtu anasoma kwenye Mathayo 24. Alafu anasema kizazi hiki hakitapita kabla ya mambo haya kutimia. Unajua Yesu alisema kizazi hiki hakitapita kabla ya mambo haya kutimia. Siku za mwisho zimekaribia sana. Aliyesikia maneno kizazi hiki anaitwa Petro. Ameshakufa. Sawa? Maana maneno, ngoja nikwambie. Kwa maneno aliyosema Yesu kwenye Luka Mathayo 24, kizazi hiki hakitapita, yameshatimia kwa sababu kizazi hicho kimepita. Kwa sio wewe, ni wao. Kwa utoki usoma Luka 24, nitasikia matetemeko na habari ya vita kwa vita, imetokea wakati huo. Si ndio maana ya muktadha environment. Yesu angekuwa mwongo wa kimataifa aseme kizazi hiki hakitapita, alafu kimepita na bado haijatokea, tungemuita Yesu Kristo nabii wa uongo. Tena mtasikia habari za tetesi za vita. Kwani tetesi zimeanza leo? Ya Ukraine na Russia, tetesi zilianza. Wakina Hitler kabla ya kuanza kuipiga nani, kuwapiga Wayahudi mamilioni na kwao, tetesi zilianza. Wakina Mussolini, wakina nani, wengine mnafahamu vizuri. Lazima zianze na nini? Tetesi za vita mahali mahali. Kwa hiyo Yesu alikuwa anaongea na immediate audience. Kwa hiyo Petro alikuwa anasema hivi, kwa hiyo Bwana tujipange. Jipangeni. Aliye na nguo mbili amkabidhi mwingine. Amkabidhi mwingine nguo moja. Kwa usipoangalia hiyo kanuni ya muktadha wa mazingira ya immediate audience, primary audience kwenye Biblia, ni kweli sisi wa Korinto, ila tunajifunza walichoambiwa Wakorinto, si ndio? Kwa ili uelewe inabidi ukae kwenye kiti cha Mkorinto ndio uelewe Wakorinto walikuwa kwenye hali gani na waliambiwa maneno gani, kwa sababu mazingira yanakufundisha hata culture za wale watu, haya maneno kwa nini wameambiwa. Kuna maneno kwenye culture nyingine ni tusi, ila kwenye culture nyingine ni maneno ya kawaida. Kwenye utamaduni mwingine ni tusi, utamaduni mwingine ni maneno ya kawaida. Umeelewa? Kwa mfano kwenye Luka 24, huu mstari Luka 24 uko wapi? Mathayo 24, sorry.
Mathayo 24 nasemaje pale? Nataka nionyeshe tu kitu kwa mfano. Mstari wa ngapi nasema mambo haya yatatimia? Okay. Tuanze mstari wa ngapi ule? Yesu ameanza kuongea hapa, ameulizwa swali. Naomba nianze mstari wa kwanza mpaka 30. Mko tayari kuchoka leo? Mko tayari? Hapo ukiona unajua kuna kitu nataka ninyofoe. Taratibu, wala sina haraka. Wiki ya tatu natafuta namna ya kuingia. Angalia mstari wa kwanza. Tunaweza kusoma wote? Kama una SUV kama ya kwangu tusome. Ehe. Yesu akatoka hekaluni, wanafunzi wake wakamwendea ili kumuonyesha majengo ya hekalu. Sawa? Na naomba unaposoma huo kama unaona movie, eh? Huo kama unafanya nini? Ndio namna mojawapo ya kwenda kwenye nini? Kuvisit audience. Huo kama unaona nini? Eh? Good. Ehe. Mstari wa pili, ehe. Akawaambia, ehe, hamyaoni haya yote? Ami na halitasalia hapa jiwe juu ya ambalo halita. Okay, mstari wa tatu. Ehe, wanafunzi wake wakamwendea. Ehe. Ehe. Ngoja, ametoka kujibu swali ya kwamba halitasalia jiwe juu ya jiwe kwenye nini? Hekalu. Akasema mambo haya yatatokea lini, nayo nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Maswali mangapi hayo? Mangapi? Mangapi? Swali la kwanza ni nini? Ehe, namba mbili na ya tatu. Kwa Yesu alikuwa anajibu maswali mangapi hapa? Mangapi? Mangapi? Kwa lazima ufanye nini? Ufanye ototomio. Jibu la swali lipi ni lipi? Sawa. Kwa sababu huo na hakika waliokaa kwenye mlima Mzeituni pale wanasikiliza walielewa shule. Kwa wewe ndio uelewi. Kwa hiyo inabidi leo uelewe, si ndio? Eh? Usome kama wewe, soma kama mstari wa ngapi? Wa 4. Ehe. Ehe. Hiyo ndio kitu cha kwanza alichowaambia. Habari hii ndio inatumika kudanganyia. Pale angalia mtu asidanganye, lakini pale pale. Pale pale, yaani pale pale mkate ndio uliomua panya. Pale pale. Sumu kaeka nini? Waambie jamani, angalia mkate huu unaweza ukawekwa sumu, panya kala. Unajua kusomaga sehemu nasema do not be deceived. Soma kwa makini. Hapo hapo kuna deception. Njia ya kwanza kutoelewa kwamba umeambiwa usidanganyike, ndio umeanza kudanganyika. Angalia mstari unaofuata, anasemaje? Ehe. Ehe. Alafu ehe. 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 Umeambiwa bado eh? Ah, okay, ehe. Ngoja, juu kuna tetesi, chini kuna vita. Ah, ehe. Saba, twende tuanze wote. Kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa na ufalme kupigana na ufalme, kutakuwa na njaa na matetemeko ya nchi mahali mahali. Niwaulize, hii kitu kinahitaji ifike mwaka 2010 ndio yatokee? Au hii ngoma ni deal done? Au hamjui kwamba yatokea?
Kwa tsunami ilikuwa ni nini? Hivi unajua tsunami sio tsunami kubwa, sio tetemeko kubwa leo kutokea. Eh? Tsunami sio kubwa, ishawahi kutokea makubwa kuliko tsunami. Tsunami ndio hiyo unaijua kwa sababu internet iko imekufikia. Sawa eh? Unajua siku hizi mambo yanatokea yanafika kwa haraka kiasi kwamba unaweza kufikiri yameanza kutokea juzi. No, internet imekuja juzi ndugu zangu. Eh? Mstari wa ngapi? Ehe. Nani anasemaje? Haya yote ni mwanzo wa utungu. Twende. Ehe. Watawasaliti ninyi. Ninyi mliokaa hapa. Nani? Wanaoambiwa wao. Wao. Wakina nani? Wakina nani? Wakina nani? Yaani lakini ipone hiyo. Tusome tena. Ehe. Wakati huo ehe. Ehe. Anaongea na nani? Yaliwatokea. Yaliwatokea. Wajua wangapi ambao hawakuuawa katikati yao? Historically, Yohana ndiye alikufa kawaida. Yohana wa Ufunuo Yohana. Wengine wote chinja. Eh? Na actually Yohana inaonekana alishindikana kufa. Wakaamua kumtupa kisiwa cha Patmo. Hivyo ndio vitabu vya historia vinavyosema. Anawekwa kwenye nani ya mafuta iliyochemka, anaibuka upande wa pili, anaendelea fresh tu. Ngozi kama mtoto mchanga. Huyu jamaa yake fanya nini? Mwabando, na akampeleka kisiwa cha Patmo. That's history. Anyway, okay, tunaona wengine wameanza kutafuta kuuawa kwenye Matendo ya Mitume. Wengi tu, si ndio? Wengi tu. Na Yakobo aliuliwa kwenye Matendo ya Mitume 12. Stefano 7. Eh? Wazee wa kanisa walikuwa wameuawa. Nilikuwa nasoma historia moja, anasema wakati nani Petro anauawa, alipigiwa kwenye msalaba, alafu akasema msinisimamishe kama bwana wangu. Yeye nipigeni juu chini. Anamalizia mambo yaliyosalia kwa bwana wake. Hapo wengine walipigwa katikati misumeno. Kwacha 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 kwacha. Mpaka akagawanywa vipande viwili. Wewe una persecution wewe. Mama yako sitaki kusikia injili injili hapo. Pesa mimi sitaki tena. Mateso ni mengi sana. Wewe acha mambo yako wewe. Mateso ni mengi sana. Mateso ya mwenye haki ni mengi sana. Yapi? Boyfriend wangu ameniambia nisipost tena, lazima ataniacha. Nani? Oh, sio hata man friend, boyfriend. Wajua bwana, ukiangalia maana ya persecution kwenye Matendo ya Mitume, unaona kuna uhuni mwingi tunafanya tukiita persecution. Mtu kakuandika kwenye status. Mtu kapiga msumeno. Kwacha kwacha, anavuta upande ule. Kwacha kwacha kwacha. Persecution. You guys should be serious. Kwa umeacha kuhubiri kwa sababu umekuwa persecuted. Tungesikia kama ungekuwa persecuted. Umeng'olewa jicho moja, meno ya mbele yameng'olewa. Sasa yes, that was real. Lakini kama si shoga yangu anisalimii. Ni kwa kweli nyinyi mmeitwa tu wenyewe. Sisi hatujaitwa. Tena Yesu alikuwa amewaambia mitume kabisa, wengine wataua wakijua wanafanya ibada. Wakimaliza kuwa sasa, asante Baba. Tumemaliza kazi yako. Kazi ndio tutuma. Na hapo mtume. Anyway, I just enjoy this. Okay, mstari wa ngapi tulikuwa?
Hawa hamtaki tena kuendelea kusoma. Mmeanza kuwa persecuted. Au mimi ndo na persecute sasa. Mstari wa ngapi? Wa 10 nasemaje? Ehe. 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 Ngoja. Unajua anapoambia hapa atakayevumilia ndio mpaka mwisho ndio atakayeokoka. Unajua wenyewe walikuwa hawajaokoka. Au umeshasahau? Wao si walikuwa alidoubt kifo cha Yesu. Wewe uamini katika kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo unaokokaje sasa? Ah, aliokoka kwenye mafunzo ya siku 40. Si unajua hilo eh? They all doubted. Lakini kuna mtu hajavumilia mpaka mwisho. Nitakwambia nani? Yuda bin Iskariote. Unamjua eh? Huyu jamaa hakuvumilia mpaka mwisho. Na actually ameokoka, maana yake angeamini kwenye ufufuo wa Yesu Kristo. Wewe unafikiri angejiua? Sasa mwamba ataibuka huyu. Akiibuka nitamwambia sorry man. Hiyo ngoma ilinishinda mwanangu. Ulikuwa unasifiwa sana nikaona wivu. Lakini amedanja kwa sababu haamini kwenye ufufuo. Sawa eh? Sawa eh? Yaani Ibrahim alikuwa na imani kuliko yule Iskariote. Sababu Ibrahim aliamini kwenye ufufuo, akawa tayari kumtoa Isaka. Lakini jamaa aliumia vibaya, maana yake nimemaliza. Aliona amemaliza. Yeye alikuwa anawaza tu kama makuhani. Walijua issue ya Yesu afanye nini? Bado wanajiuliza kama atakuwepo ameokoka mahali. Sasa tutamkuta mbinguni. Yaani mbingu hivi. Angalia mstari wa ngapi ule? Wangapi tupo? 10 na ngapi? Ehe. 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 Ule ushuhuda utakapo. Anasema hapo ndipo ule mwisho utakapo. Baada ya nini? Habari njema ya ufalme utahubiriwa. Okay. Habari njema ya ufalme ni ipi? Si Injili, si ndio? Eh? Okay, so, ehe. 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 Ngoja niwaulize kitu. Unajua maana ya somaye nafahamu. Hii kitu haieleweki kwa watu wengi. Maana Yesu akaweka alert, you may misinterpret it. Nasema ile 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 mkate nani kala? Mkate wenye sumu kala nani tena? Panya. Kasema asomaye na fahamu maana hii hutakiwi kwenda kusoma kitabu cha Danieli kichwa kichwa. Matokeo yake watu wamesoma kichwa kichwa tena. Umeelewa eh? Ehe, twende tu. Kwa hii ili hapa panoge inabidi ukae kwenye kitabu cha Danieli uangalie maneno ambayo yanazungumziwa hapa. Chukizo la uharibifu ni lipi? Sawa. Sawa. Na hilo chukizo la uharibifu usitoe kichwani. Ha, kuna mtu mmoja alienda akajenga sanamu juu ya hekalu. Akaja mtu mmoja kwenye sehemu ya hekalu, Waislamu wakajenga msikiti. Hiyo ndio chukizo la uharibifu. Mtu nyamaze bwana. Tuombee marehemu. Wametuandikia vitu vya ajabu sana. Angalia mstari wa ngapi huo? Mstari wa ngapi? 16. Twende tu taratibu. Kanuni ya kwanza ya kuelewa Biblia ni kusoma tu, si ndio eh? Yaani una relax, si ndio? Unakuta majibu yako mbele. Sawa. Leo naonyesha muktadha tu, wala sina mpango wa kuwachambulia Mathayo 24. Sawa. Kwa hiyo usije ukaanza kwenda kuhubiri Mathayo 24. I am not teaching Mathayo 24. I am teaching context ya environmental context. Upo eh? Ni kufikirisha kwamba ungeweza kufikiri better kama ungeelewa hiyo kanuni kwa kusoma hii. Upo mpaka hapo? Ehe. Mbona tusomi wote mstari wa ngapi? 16. Ehe.
Ndipo walio katika Uyahudi wakimbilie milimani. Ehe. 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 Nikuulize swali. Sasa aliyeko darini atabaki huko huko? This must be figurative, eh? Okay. Ehe. Samahani. Hapa tunafanyeje hapa ndugu zangu? Maana ole ni kwa wenye mimba na wanyonyeshao. Ole maana yake nini hapa? Eh? Kazi unayo. Basi lugha rahisi tu. Kwa sababu kutakuwa ni amsha. Ukiwa na mimba alafu na tetesi za vita na vita vinapiganwa, maana yake nini? Ni wale wako ukiwa na mimba, si ni sawa tu? Na ukiwa unanyonyesha, kwa sababu utamweka mgongoni au hujawahi kuona wakati wa vita wanaoumiaga ni watu gani? Wanawake na watoto, si ndio? Na kwa wanawake wajawazito na wenye mimba na wanapata multiple impact. Wajawazito na wanyonyesha. Kumbe kuna tofauti eh? Nafikiri mjamzito na ukawa na mimba pia. Basi namaanisha wale wajawazito ni wale wazito sana, kwa sababu na wao ole wao. Unene uliopita kiasi kwenye matetezi ya vita vikipigana, utagundua na yenyewe ni ole. Hapo nimeongezea kwangu kidogo hapo, na mimi pia nina roho. Umeona eh? Mstari wa ngapi? 20 nasemaje? What is that? Usinyanyue kichwa. Tulia. Mstari wa ngapi? Ehe. Dhiki kubwa. Ehe. Ehe. Hebu acheni utani. Hii ni nini? Yaani dhiki ambayo itatokea mara moja na haitatokea tena. Hebu acheni utani. Tuendelee kwanza. Wala usiseme chochote. Kaa hivyo hivyo. Don't move, sindano itavunjikia. Ehe, mstari wa ngapi? 22. Ehe. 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 Kwa siku sio nyingi hizo eh? Zilikuwa ni fupi. Sema fupi. Wengine wanaona siku tatu. Ehe. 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 Anaongea na wewe, anaongea na wao. Kwa kama yamewapata nani? Kwa aliambiwa Kristo yuko huku, yuko kule. Akamwambia fanye nini? Ehe. Ehe. Aha. Ehe. Ehe. Walio wateule. Sawa. Unajua tena wateule hapa inatakiwa pia discuss. Ni watu gani? Sawa. Wameteuliwa na nani? Okay, mstari wa 25. Ehe. Ninyi au wao? Nani wameshaonywa juu ya mambo kama haya? Lakini Petro amesema nimewaonya mapema kabisa. Kwa Paulo alikuwa anakaa pozi la kuona haya yote yanatimia. Ndio maana yake. Petro. Kuna Petro. Ehe. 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 Ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Kwa hawa ndo wataambiwa. Ina maana Yesu hatakuwa pamoja nao. Kwa ataambiwa yuko maeneo fulani, msiende. Hayo ilikuwa mitego ni.
Wakienda tu wametega mtego wanakulipua huko. Ehe. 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 Mwana wa Adamu. Mwana wa Adamu.